Movie inaanza, tunakutana na huyu binti anaitwa Ijeoma. Sasa Ijeoma bana ni dereva taxi, anapambana kweli kweli yani kuhakikisha anaitunza familia yake, lakini gari alionayo ni gari mbovu kweli kweli yani kila wakati imekuwa ikimharibikia. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, binti kaamka zake pale, anataka awai zake mzigoni, anawasha ndinga, ndinga iwaki. Akapambana kuiwasha lakini gari kakataa kuwaka. Basi binti ikabidi kushuka na kuja hapa nje, akakutana na washikaji hapa, ikabidi kuwaomba wamsaidie kuisukuma ili gari iwake. Basi walivyomsukuma kweli bana, ndinga ikawa imewaka pale. Binti akawashukuru akaingia zake mzigoni. Akiwa mzigoni akakutana na huyu abiria wa kwanza. Alipomfikisha alipokuwa anaenda, huyu shangingi akamlipa pesa nusu na kumwambia kwamba gari yake ni mbovu, hawezi akalipa nauli kamili, maana binti kamchelewesha alipokuwa anaenda. Bidada akalalamika kweli kweli pale na kumwambia, madamu, kitu unachonifanyia sio kizuri. Binti akamwambia, fanya unachotaka kufanya, lakini mimi pesa nilokuwepo nayo ndio hii hapo na nishakulipa. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli binti, ikabidi tu kupiga moyo konde, akaendelea na harakati. Akiwa njiani hapa akakutana na huyu abiria mwingine hapa anaitwa Kenny. Sasa mchizi akamwambia, naomba uniwaishe kazini maana nimechelewa kweli kweli yani. Kama unavyojua tena gari ya binti ni mbovu. Basi binti akajikongoja na gari yake. Wakiwa njiani, mara ghafla Kenny akapigiwa simu na kuambiwa kwamba nyumba yako inavuja maji kama yote, hivyo tunaomba wahi kurudi nyumbani maana haya maji yanaweza yakaleta shoti humu ndani. Basi mchizi kabidi kumwambia binti ageuze ndinga faster amwaishe nyumbani kwake. Basi binti kabidi kugeuza chapu ndinga moja kwa moja akamleta Kenny mpaka nyumbani kwake. Walipofika tu hapa nyumbani kwa Kenny, Kenny akashuka faster na kuwahi humo ndani. Alipoingia humo ndani, kweli bana, maji yamevuja kama yote, nyumba nzima imejaa maji. Basi mwamba akapiga hesabu, anaanzia wapi ili hakikisha anakausha haya maji. Baada ya masaa machache kupita, binti akiwa endelea na harakati zake, mara ghafla gari ikamzingua pale. Basi kabidi kushuka na kuanza kurekebisha. Akiwa anarekebisha, simu yake ikaita, ila anaenda kuichukua ili apokee, akatazama upande wa pili hivi, akaona kuna briefcase. Tena hii briefcase inaonekana kabisa aliyesahau ni Kenny. Binti kwa mtazamo alivyomuona Kenny na mazingira anayoishi, akajua moja kwa moja hii briefcase itakuwa na pesa. Basi binti kutazama simu yake nani anapiga, akaona ni Kenny. Akaona we, usinitanie, siwezi kabisa nikapokea simu ya huyu mshikaji, ingali kabisa hili ninaloliona ni begi la pesa. Basi binti akaingia kwenye ndinga akamwaga moto mpaka nyumbani kwao. Alipofika hapa nyumbani kwao akalichukua ile begi fasta fasta akalitia ndani ya nguo, after hapo nini akazama ndani. Alivyoingia ndani tu akakuta ile mama yake haiko sawa, yani mama hali yake ni mbaya sana. Basi binti kabidi kumchukua mama yake na kumwaisha hospitali. Baada ya masaa machache kupita, Kenny bado alikuwa anaendelea kumpigia binti simu. Bidada akaona kama ni kero kwake. Alichokifanya ni nini? Akatoa laini akazivunja. Hataki kabisa kurudisha zile pesa. Kama mbwai na iwe mbwai tu, hayuko radhi kuendelea kuwa maskini ingali pesa anazo kabisa. Baada ya siku kadhaa kupita, leo binti akiwa kwenye mitikasi yake hapa, mara ghafla akaangalia kwenye mira hivi akamuona Kenny. Kenny bana kaiona hii ndinga na ameikalili kabisa. Akasogea mpaka kwenye ndinga hapa na kugonga kwenye kioo hapa. Binti ashushe kioo ili wazungumze. Bidada akaona we, usinitanie, pesa zake nishakula, nikishusha kioo tu hapa nimeisha. Akawasha ndinga huyo akasepa zake. Kenny akabaki anashangaa, huyu binti vipi? Mbona kama simuelewi elewi hivi? Bidada ndo huyo ameamua sepe zake tu, pesa ya watu kashakula na hawezi kurudisha. Sasa binti alipofika hapa nyumbani akawaza kweli kweli, yani ni nini afanye, maana mchizi ndo hivyo tena, kumbe bado anamtafuta. Sasa binti akatafakari akaona sio kesi, ngoja kwanza nijaribu kubadili muonekano, maana si unajua binti alikuwa amejiweka kitomboi tomboi sana. Akajilemba pale na nini, akavaa mawigi, akavaa kinguo fulani hivi kifupi. After hapo akaenda mpaka nyumbani kwa Kenny. Alipofika hapa akamvizia Kenny. Kenny alivyotoka tu binti akajigongesha pale. Basi mchizi akamnyanyua pale na kumpa pole, kisha akamwacha akasepa zake. Binti akagundua okay, kumbe hajanikalili eh, amenikalili kwa muonekano wa kitomboi eh, sio kesi. Hapo nitakuwa nimeshinda umsara. Lakini pamoja na yote binti aliyoyafanya, bado akaendelea kufanya michezo yake kama kawaida. Leo napo kavaa vizuri kabisa, alafu akavizia mchizi anatoka pale, akaenda akajigongesha kwenye gari. Mwamba akashuka pale na kumpa pole. Binti akavunga ameumia kweli kweli yani. Basi mchizi akamchukua na kumuingiza ndani ya ndinga ili ampeleke hospitali, lakini binti akakataa, akamwambia mimi niko poa tu, yalikuwa ni maumivu ya kawaida. Basi mchizi akamwambia mimi naitwa Kenny. Binti naye ikabidi kutaja jina lake. Baada ya hapo akabadilishana namba. Binti akashuka akasepa zake kurudi mkwao, na urafiki wao ukaanzia hapa mwanangu. Siku iliyofuata tunaona binti akiwa nyumbani kwao hapa anapambana kumhudumia mama yake, maana hali ya mama yake kwa sasa angalau kidogo imeanza kukaa sawa. Mama yake anamshukuru kweli kweli binti yake, maana kila siku amekuwa akimuonyesha upendo. Basi binti anafurahia kweli kweli yani, maana kwenye maisha yake mtu wa thamani alobaki naye ni mama yake peke yake. Siku nyingine hapa tunaona yuko nyumbani kwa Kenny. Sasa akiwa jikoni hapa anapikapika madikodiko, mchizi akamfuata pale na kumkumbatia.
Kisha akamwambia kwamba amemmisi sana, anaomba mtunuku akaichape. Binti akamchomolea. Mchizi akaona sio kesi, akaenda zake sebleni pale, akaweka movie fulani vila kizungu, afu lina maaba kama yote. Wakiwa wanalitazama, kila mtu akajikuta hisia zimempanda. Wakasogeleana pale, wakataka kupeana juisi ya embe pale, ndio ile wamekaribiana karibu zaidi. Mara ghafla simu ikaita, ikawa imeharibu mambo. Hii kitu limuuma kweli kweli Keni, maana kamisi huyu mtoto, na mtoto kila siku amekuwa ni wa kumchenga chenga tu. Sasa leo kidogo ailambe, simu naye imekuja kumharibia mambo. Mchizi alitamani hata angeizima. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, penzi lao likazidi kupamba moto kweli kweli yani. Leo wako jikoni hapo wanapika kwa pamoja, mwamba akavunga ameungua. Basi binti akawa anajaribu kumpuliza pale na kumpa pole. Sasa siku nyingine hapa mchizi akiwa ameketi hapa, binti akaja akamuuliza, mbona kama una stress, shida ni nini babangu? Keni akamwambia kwamba miezi kadhaa iliyopita kuna siku nilipanda teksi. Baada ya kupanda ile teksi nilisahau begi la pesa na zile pesa zilikuwa za kampuni. Hivyo baada ya kupoteza zile pesa kampuni ilinisimamisha kazi. Hapo unaponiona nina mawazo kweli. Nitaishije bila kazi? Yaani nikiwaza hicho kitu tu moyo wangu unaniuma sana. Binti hii kitu ilimshtua sana, maana yeye ndo mhusika. Yeye ndo dereva taxi na yeye ndo alipita na pesa, na mpaka sasa hivi haijulikani kashakula pesa zote au pesa zingine amehifadhi. Basi binti kabidi kumfariji mshikaji na kumwambia kwamba asijali, Mungu ni mwema, atatenda tu, atafungua milango mingine na atapata kazi, maisha yataendelea. Basi mshikaji akamwelewa bibi mama wake, maana ndo mtu anayempenda, hivyo chochote kile atakachozungumza kitakuwa ni faraja kubwa kwenye moyo wake, bila kujua mtu anayempa faraja ndo mtu aliyomuumiza kwa kumuibia pesa zake. Sasa leo binti akiwa nyumbani hapa, mama yake akawa anamshangaa sana, maana binti yake sasa hivi amebadilika kabisa, yani kutoka kwenye muonekano wa kitomboi sasa hivi anaonekana beautiful girl kabisa, yani anawaka kweli kweli yani. Bi mkubwa ikabidi kumuuliza, mwanangu, siku hizi haufanyi kazi, kwani pesa unaitoa wapi? Binti akamwambia, mama, usijali, kuna kiba changu kidogo ambacho nilikuwa nimekitunza na nilipambana nikawa nimepata pesa ya kukutibia, nikabakiza kiakiba kidogo ndicho tunachotumia, na isitoshe siku sio nyingi naenda kupata kazi nyingine. Basi bi mkubwa akamwelewa binti yake, akamshukuru pale kwa chakula, akanyanyuka na kwenda zake ndani kupumzika. Siku zikazidi kusonga mbele. Leo binti amekuja kwa Keni hapa, wanaenjoy tu penzi lao, lakini akitoka kwa Keni anaingia mzigoni, anavaa kitomboi, anaingia kupiga kazi kama kawaida. Maana kwa sasa Keni ana kazi na binti anachokipata anamlisha mama yake, lakini isitoshe anamlisha na Keni, maana Keni hana hata maokoto ya kula. Sasa siku zilivyozidi kusonga, leo binti amekuja nyumbani kwa Keni hapa, anakuta Keni kakaa nje ya geti hapa. Ikabidi kumuuliza Keni, kuna nini? Keni akamwambia kwamba kampuni imeamua kuchukua mali zangu zote, gari pamoja na nyumba na vitu vyote vya ndani, wamebaki navyo wao kama wao. Binti akamwonea huruma sana, ikabidi kumpa pole. Kisha akamwambia kwamba sasa utaenda wapi? Mchizi akasema mimi huku sina ndugu na sina pa kwenda popote pale. Hapa nilipo najiuliza ni wapi niende. Binti akamwambia basi sawa, naomba nikusaidie, naomba tukakae nyumbani kwetu. Keni akamwambia itakuwa ngumu. Binti akamwambia hapana, usijali, pale nyumbani naishi na mama yangu tu na mama yangu ni mgonjwa, hivyo mimi nahisi itakuwa ni vizuri ukakaa na mimi pale nyumbani kwetu. Basi Keni ikabidi kumuelewa mpenzi wake, akamchukua mchizi moja kwa moja wakaja mpaka nyumbani hapa. Walipofika wakamkuta mama naye hali yake sio nzuri, amekaa kwenye kochi hapa, lakini kanyong'onyea kweli kweli yani. Basi binti baada ya kumcheki mama yake ikabidi kumtambulisha Keni kwa mama yake. Akamwambia mama, huyu anaitwa Keni, ni rafiki yangu, ila ana changamoto kidogo, naomba twende chumbani tukazungumze. Basi bi mkubwa pamoja na binti wakaja huku chumbani. Bidada akamwambia mama yake kwamba yule anaitwa Keni ni rafiki yangu, kwa sasa amefukuzwa kazi na kampuni yake imemnyang'anya kila kitu, hana pa kwenda. Naomba mama tuwe tunaishi naye humu ndani. Bi mkubwa alikuwa na ukakasi kukubaliana na hili, lakini mwisho ikabidi kukubali tu, maana binti yake ndo kila kitu kwenye maisha yake. Basi binti baada ya kukubaliwa na mama yake akafurahi kweli kweli yani. Akaja kumpa taarifa njema Keni na kumwambia kwamba mama yake amekubali waishi wote humu ndani. Keni alishukuru kweli kweli yani. Sasa mida ya night night, Ijeoma anaingia chumbani kwa mama yake, anakuta mama yake kapiga usingizi wa kutosha. Akachukua briefcase alipokuwa ameificha, akaja kuificha huku kwenye kabati. After hapo nini akasepa zake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Ijeoma amevaa vizuri kabisa, akamwaga Keni kwamba yeye anaenda kazini. Sasa mchizi huwa hajui wapi ambapo binti anafanyia kazi. Binti akishatoka tu mazingira ya nyumbani, anabadilisha pale makago, anaingia kwenye teksi yake, anaendelea kupiga vichwa kama kawaida.
Sasa upande wa pili huku napo Kenny anapambana kutafuta kazi. Kaenda ofisi hadi ofisi, lakini kila ofisi anayokanyaga CV zake zimeshachafuliwa. Mchizi hapati kazi. Hiki kitu kilimuumiza sana Kenny. Akawa anatafakari ataishi vipi? Maana maisha ya kutunzwa atatunzwa mpaka lini? Hiki kitu kilimuumiza sana Kenny. Hakuwa na cha kufanya, ikabidi tu arudi nyumbani. Mida jioni jioni yuko na binti hapa, akawa anamuelezea kila kilichotokea leo. Bidada hakuchoka kumfariji. Akamwambia kwamba usijali, mimi naamini kabisa ipo siku utapata kazi, usikate tamaa, endelea kutafuta, Mungu atafungua milango mipya. Basi mchizi akamwelewa bidada na akaamini kabisa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake, bila kujua mateso yote anayoyapitia chanzo ni Ijeoma. Mida ya night night, binti akiwa amelala na mama yake hapa akajikuta anakumbuka vitu vingi sana. Ile siku ambayo alienda kwa mshikaji akajigongesha kwenye ndinga, ndio ikawa siku ya kwanza wao wawili kufahamiana. Kama itoshi, ile siku wako jikoni, wako kwa pamoja wanapika na nini, wakaenda kutazama movie pale sebleni. Yani binti matukio mengi sana anayakumbuka, na kiukweli bidada anampenda sana mchizi, lakini hana cha kufanya, maana anatamani amueleze ukweli, ila anahofia akimwambia ukweli tu mshikaji mwamba anaweza akamwacha, na yeye anampenda kweli kweli yani. Hivyo ana namna, inabidi tu akaze, maisha yaendelee. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi akiwa anafanya usafi, binti akamfuata. Utani kama wote, wakaanza kukimbizana humo ndani. Hakika hao wawili wanapendana kweli kweli yani. Siku nyingine hapa binti karudi zake jioni, mwamba anampokea pale, wanaenda wanaandaa dikodiko linatengwa mezani, wanakula kwa pamoja. Hakika familia ina furaha kweli kweli yani. Sasa leo Ijeoma amerudi nyumbani, yale mavazi ya kubadilisha sijui kayaacha wapi. Kajikuta amerudi na mavazi ya kitomboi. Sasa alipofika hapa akawa ananyatia, akachungulia akagundua mchizi hayupo sebleni, kumbe mwamba ameketi pembeni hapa. Binti akazama ndani, ndio ile ameingia tu, mwamba akamuita. Ijeoma akashtuka kweli kweli yani, akajua kabisa leo nimekamatika. Lakini kwa bahati nzuri zaidi mchizi ashamsahau hata dereva mwenyewe aliyomuibia. Akamuuliza, vipi, mbona leo umevaa hivyo? Binti akamwambia kwamba leo kuna issue fulani nilikuwa naifanya. Sasa nikawa nimevaa kitomboi fulani hivi ili nikamilishe mchakato niliokuwa naufanya. Mchizi akamwambia basi sawa, umependeza. Mimi niko hapa na kusubiria uje tupige story. Basi binti akamwambia mna noma, ngoja niingie zangu kwanza nikaoge, after hapo nini nakuja. Basi binti akaenda zake ndani kubadili nguo. Siku zikazidi kusonga mbele. Leo binti akiwa kazini, ghafla akapigiwa simu na kuambiwa kwamba mama yake hali yake imekuwa mbaya sana. Hivyo binti ikabidi kuwahi nyumbani na kumchukua mama yake na kumwaisha hospitali. Akiwa hapo hospitali, daktari akamwambia kwamba hali ya mama yako imezidi kuwa mbaya, hivyo inabidi utafute pesa ili apewe matibabu makubwa zaidi. Binti akazidi kupagawa. Sasa huku nyumbani mjomba anafanya fanya usafi. Cha ajabu zaidi kwenye chumba cha mama hapa, anashangaa kuona nyuma ya kabati kuna briefcase, na akiitazama kwa makini ni briefcase yake kabisa. Mchizi akachoka. Ina maana huyu binti ndio yule binti alioniibia pesa zangu? Kwa nini alinifanyia hivi? Mwamba alimaindi kweli kweli yani. Sasa baada ya masaa machache kupita, binti alivyorudi nyumbani tu kamkuta mchizi yuko na ile briefcase tena kaifungua kabisa. Pesa zinaonekana kama zote. Sasa mwamba anamwakia kweli kweli binti. Ni kwa nini aliamua kumwibia pesa zake na akakaa kimya, ingali anaona kabisa matatizo yote anayomkuta. Binti ikabidi kusema ukweli tu, akamwambia kwamba kipindi nimesahau briefcase yako kwenye gari yangu, mama yangu alikuwa na hali mbaya sana, ilinibidi kuchukua pesa zako na kutoa kiasi kidogo cha pesa na kumtibia mama yangu. Baada ya hapo roho iliniuma sana kwa kile nilichokufanyia, nikaona bora tu nitengeneze ukaribu na wewe, wakati huo nikipambana kuhakikisha narudisha kile kiasi kidogo nilichotumia, after hapo nikukabidhi pesa zako. Binti akiwa bado anamuelezea Kenny, mara ghafla simu yake ikaita, ikabidi kupokea pale, daktari anamuita haraka iwezekanavyo hospitali. Basi binti ikabidi kutoka na mchizi, wakaenda moja kwa moja mpaka hospitali. Walipofika, hali ya mama kwa sasa ilikuwa inaendelea vizuri. Daktari akawa amemruhusu bi mkubwa, wakarudi naye nyumbani. Wakiwa hapa nyumbani, binti ikabidi kumwelezea mama yake kila kitu. Bi mkubwa alisikitika kweli kweli yani, lakini ikabidi kumwombea msamaha kwa Kenny na kumwambia Kenny kwamba kiukweli haya yote mwanangu ameyafanya kwa sababu yangu, lakini binti yangu sio mwizi kabisa yani, na ndo maana kiasi kikubwa cha pesa bado amekikuta kama kilivyo. Laiti angekuwa ni mwizi asingekubali tena kurudi karibu yako. Tafadhali nakuomba umsamehe binti yangu. Kenny akamwambia bi mkubwa kwamba kiukweli mimi mwenyewe nishamsamehe kitambo sana, na isitoshe ninampenda kweli kweli binti yako, hivyo hakuna jambo baya lilotokea. Mama, hizi pesa zilizobakia nitaanzisha biashara, nitanunua nyumba pamoja na gari, na vyote tutavitumia kwa pamoja sisi kama familia, maana kampuni iliamua kunifanyia ubaya na mimi sioni kama kuna haja ya kuzirudisha kwenye kampuni. Hizi pesa ni mali yangu kuanzia sasa, na sio mali yangu tu, ni mali yetu sote.
Basi bana, nyumba ikarudi kuwa na amani, furaha pamoja na upendo. Mimkubwa ikabidi kuwapisha watoto wazungumze, wayajenge. Sasa mchizi akamwambia binti kwamba sikiza nikwambie kitu, umekuwa ukinizungusha mara kibao. Sasa leo mi nataka unyama, sitojali niko nyumbani kwenu au wapi, mi nachotaka leo ni kichape mpaka kieleweke. Binti akamwambia baba, mi mwenyewe nimechoka kukuzungusha, mi mwenyewe leo nataka unyama, nataka unichape mpaka nikome. Sikiliza, nakupenda kweli kweli yani, na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Mchizi akamwambia nakupenda pia mamangu. Ebane, likapigwa kumbato la kutosha, maandishi yakapita, mzigo wetu siku ya leo ndo kaishia hapo wanangu. Ebane, usisahau kucomment hapo chini, mzigo ni mkali au vipi? Lakini pia kabla hujamaliza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama kengele ili uwe wa kwanza pata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Niliyowaletea simulizi hii, langu jina ni Lamfel. Endeleeni kunifuatilia, muendelee kuenjoy siku hadi siku. Chao, tukutane kwenye next recap.